Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wahouthi wa Yemen wameendeleza mashambulizi dhidi ya Israel. Ni mashambulizi ya makombora ya ballistic kutoka Yemen, mashambulizi kwa kutumia makombora ya Palestine 2 ambayo yanazidi kuwatesa wa Israel kutokana na kile ambacho Wahouthi wa Yemen wanasema ni katika kuwakomboa na kuwasaidia watu wa ukanda wa Gaza na eneo zima la Palestina kutokana na kadhia iliyoanzishwa na serikali ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, tangu mwaka 2023. Ving'ora vinasikika katika bahari ya Chumvi, maeneo ya ukingo wa Magharibi, huku Wahouthi wakirusha kombora la ballistic kutokea nchini Yemen. IDF ilitangaza juu ya kombora hilo ambalo limerushwa na Wahouthi wa Yemen katika kile walichosema ni kupambana na Israel inayoua raia wasiokuwa na hatia katika eneo la ukanda wa Gaza pamoja na maeneo ya ukingo wa Magharibi. Hata hivyo, taarifa kutoka IDF zinadai kwamba wameweza kulizuia kombora hilo. Ving'ora vililia katika bahari ya Chumvi na sehemu ya ukingo wa Magharibi wakati kombora la ballistic liliporushwa kuelekea Israel kutoka Yemen siku ya Jumamosi usiku. IDF ilitangaza kwamba kombora limezuiliwa. Wapiganaji wa Kihuthi waliapa kuendelea kuwafyatulia risasi Israel. Wahouthi walidai kulenga Israel ya kati kwa kombora lao la Palestine 2 la hypersonic siku ya Jumanne ya wiki iliyopita. Hata hivyo, Israel inasema hakuna ushahidi kwamba lilikuwa la hypersonic. Silaha za hypersonic kawaida hurejelea makombora ambayo hutembea kwa kasi ya juu zaidi ya Machi 5. Ingawa makombora ya ballistic yanaweza kufikia kasi ya hypersonic, yanafuata njia inayojulikana badala ya kuendesha. Vyombo vya habari vya Kihuthi, hasa televisheni yao ya Al-Masira, vilithibitisha kwamba operesheni hiyo ya Jumanne usiku ilifanikiwa kwa usahihi lengo lake na kusababisha hofu kubwa miongoni mwa walowezi wa Kizayuni, huku mamilioni ya watu wakikimbia kwenye makazi na shughuli za uwanja wa ndege zikikoma kabisa, ilieleza Al-Masira kupitia msemaji wa Wahouthi Bwana Yahya Saree. Hata hivyo, siku ya usiku wa Ijumaa mosi, Wahouthi pia walifanya mashambulizi kama hayo, na wapiganaji hao walitoa taarifa ambayo ilisisitiza kwamba operesheni hizi zinakuja kama sehemu ya kuwaunga mkono watu wa Palestina na kukataa mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa dhidi yao. Imesisitiza azma ya watu wa Yemen ya kutekeleza majukumu yao ya kitaifa na kidini kwa kadhia ya Palestina. Wahouthi wamesema wataendelea kuunga mkono Hamas wakiendelea kutumia makombora yao ya hypersonic na ballistic, na kwamba watalenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion pamoja na Eilat. Pia wamesema wanajivunia makabiliano yao mapana ya kikanda na Israel. Operesheni hizo zilitia ndani kuvuruga usafiri wa anga kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion, lakini pia kuzuia meli za Israel kusafiri katika Bahari Nyekundu kuelekea bandari ya Umm al-Rashiram huko Eilat, kusini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Ripoti hiyo pia ilisema tangu mauaji ya Hamas ya Oktoba 7, Wahouthi sio tu wametoa taarifa ya mshikamano bali wamechukua hatua za moja kwa moja. Vitendo hivi vimeanzia kwenye mashambulizi ya makombora yanayolenga vituo muhimu vya kijeshi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu hadi operesheni za majini zenye athari kubwa ambazo zimetatiza usafiri wa meli zenye uhusiano na Israel kupitia Bahari Nyekundu, ilisema taarifa ya Yahya Saree, msemaji wa kundi la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.